Tapeli, watu wanalia juu ya tapeli, roho zinachoka kwa tapeli, tunarudi tunapambana na utapeli.
Baby. Safi tu, kuliko ni saizi.
Maria, kuna mahali nilikuwa nataka kwenda na sasa umeni surprise kidogo. Unitembelea saa hii. Vipi?
Ah, salama tu. Sasa kipenzi changu huwezi amini. Yaani nimekuja na taarifa nzuri ambayo itakufurahisha. Yaani nimetoka kuongea na baba yangu kuhusiana na lile swala letu la harusi. Yaani baba yangu kakubali kabisa na akatoa baraka zake.
Ah, see. Maria.
Eh?
Yaani kwa kweli tangu asubuhi nilivyoamka mpaka sasa hivi sikutegemea kama nitapata surprise kubwa kama hiyo ambayo umeniletea.
Ah, ila baby, nilikuwa naomba ukiwa unaenda kuongea na wazazi nyumbani, yaani msipange tarehe mbali sana, tufanye swala liwe karibu karibu, baby wangu. Si unajua tena hawa vijana wa Gen Z tena naweza nikachelewa chelewa hapo nikakuta mwana si wangu baby, eh?
Maria, hebu naomba tu nikutoe tu wasiwasi. Naomba tu nikutoe wasiwasi. Mimi ni wako. Yaani ondoa shaka kabisa, mimi ni wako. Wala hapata kuwa na mtu mwingine. Sasa mimi nishukuru kwa taarifa ambayo umeweza kunipa. Kuna mahali nilikuwa naenda hapo juu. Kuna kitu nilikuwa naenda kufanya mara moja. Sasa nitalazimika leo hii nikutane na baadhi ya ndugu. Kwa ajili ya kukaa na kuona namna kulichakata hili jambo na tupange tarehe ambayo sio ya mbali sana ili tuweze kuja kufanya kuweza kukamilisha hili jambo.
Ah, ila halina shida kabisa mangu, ila halina shida, mimi nipo tu nasubiria simu yako.
Sasa naomba tufanye hivi. Sababu unajua umeni surprise, unajua sikujiandaa kukupokea. Sasa 1, 2, 3, shika hii hapa. Hii hapa ni nauli, labda unataka unywe maji ya kunywa na nini njiani, haina shida.
Haya, hamna shida kipenzi changu, mimi nasubiria tu simu yako.
Nakupenda.
Anakupenda pia.
Ulikuwa unaenda hivi au unaenda hivi?
Ah, mimi kwa sababu sasa unatoka, ngoja tu mimi nirudi nyumbani kwa sababu sina ratiba yoyote sasa hivi.
Okay, haina shida basi, acha tu tutoke.
Twende.
Mzee wangu vipi?
Vipi vipi? Hebu twende bwana.
Ngoja kwanza, shida ni nini?
Acha kujifanya kimbele mbele. Usipende kuingilia issue za watu na mambo ya watu. Tuache kama tulivyo.
Sababu unaona una kisu na huyu binti unamlazimisha uondoke naye afa analia, vipi? Shida ni nini?
Hivi wewe nani? Wewe kama nani mtau?
Sasa mzee, hivi ubinti hapa kwa jinsi ambavyo unamlazimisha kuondoka naye, hivi akipiga kelele kama unambaka?
Hivi wewe kama nani unaniambia maneno kama hayo? Wewe mwenyekiti wa serikali ya mtaa?
Hapana.
Wewe mjumbe?
Hapana.
Au shabwada tu? Kimbele mbele.
Nisikilize mzee wangu.
Wewe unajua ukafanya nini?
Nisikilize wewe. Mimi ni raia wa nchi ambaye jukumu langu mimi ni kuhakikisha usalama upo. Shida ni nini? Tuzungumze mimi na wewe. Afu kwanza mwachie ubinti. Mwachie! Haya, mimi naye tuzungumze. Shida ni nini?
Mimi na wewe tunazungumza nini wewe fala kama wewe? Unaona? Wacha wewe, mimi nitakupata. Unaona wewe fala wewe? Unaona? Ushanirushia ndege wangu, sio?
Subiri basi tukae tuzungumze. Kwani shida ni nini?
Tunazungumza nini mimi na wewe? Ushanirushia ndege wangu mimi wewe.
Mzee wangu kisu hicho.
Sasa kama kisu mimi nakuchinja leo. Mimi nakwambia ninakuchinja leo.
Sasa mzee wangu. Wewe mzee atakufunga unajua.
Wewe mfunge nani? Sikiliza haya mambo ya kujifia kimbele mbele. Nyinyi watu kama nyinyi mnakufa mara moja.
Mzee wangu kisu hicho.
Sio kisu. Mimi nitakuchinja kweli. Mimi bro mimi wewe nitakuchinja. Yaani wewe unaingilia issue za watu. Unajifanyia center number sio? Unajifanyia kishando. Unajifanyia kuadi sio? Wewe kwa nini unaingilia mambo ya watu? Wewe unajua mimi yule kanichezesha vipi? Unajua kaniinjinia vipi yule mtoto? Alafu wewe unajitia kumtetea tetea kijinga, unajifanya wewe muumini, unajifanya sijui wewe nani? Sasa mimi nakwambia kwa issue kama hizi utakufa. Wewe utakufa. Mbavu. Lakini mimi ninachokwambia wewe, mimi na wewe hatujamalizana, nitakutafuta. Mimi nitakutafuta wewe. Si unajifanya center number hapa mtaani.
Unajifanyia polisi jamii, unajifanyia kuadi. Jinga mkubwa wewe. Usiniangalie mimi na macho yako. Mimi si mtu mzuri. Mimi sijawahi kudhulumiwa. Nimecheza michezo yote, kitoto kile kinikimbie na wewe unamjua alipo. Pumbavu wewe, mimi nitakuchinja.